Bwana, katika usiku wa Dada's Night Party pia tumepata bahati pia kukutana na Chris Mziwanda. Ni moja kati ya watu ambao ni maarufu na ni ma-celebrity na tunamuona katika vitu tofauti tofauti. Tujui kwa nini kafika hapa. Bro, kwanza hongera, umependeza ndugu yangu.
Actually, thank you so much. I really appreciate. Let me put this clear. Appearance is something I always consider when I'm going out. So, ni compliment ambazo nimeshazoea kuzipokea na I'm thanking God. Thank you guys.
Kitu ambacho labda kimekuvuta mpaka ufike katika usiku wa Dada's Night Party kwa ajili ya kuangalia wadada wa leo ambao walikuwa wanachuana, labda ni nini ambacho kimekusukuma kufika hapa?
Sijakusikia.
Nasema kitu ambacho kimekushawishi mpaka ufike hapa, utoke huko ufike mitaa hii kwa ajili ya kuangalia usiku wa Dada's Night Party ni kitu gani?
By the way, nilikuwa nipo kwenye EP launching ya Diamond Platnumz. Tulikuwa tuko kwenye yacht party, kwenye boti. So nilipokea simu kutoka to my beautiful queen Wema Sepetu, akanambia she's here na yupo kwa ajili ya Dada's Night. So mimi kama mkazi wa Tabata, mimi kama mwenyeji wa Tabata, sikuona sawa kama tukio kubwa kama hili likafanyika na nisivolunteer. So Wema Sepetu ndo ameni-invite hapa.
Okay.
Yeah.
Sasa nimekuona uko karibu sana na Wema, labda kuna chochote kinachoendelea labda wewe na Wema?
We are good friends. We are good brother and sister. So yeah, that's it. No, nothing going on.
Tunaona sasa hizi uko katika series unacheza movie na vitu kama hivyo kama sikosei. Watu wategemee nini kutoka kwako sasa hivi, mbali na kwamba tunakujua wewe ni mtu wa fashion na vitu kama hivyo, ila kwa sasa hivi tunakuona katika mambo ya tamthilia, mambo ya movie na nini. Wema amehusika kuhakikisha na kuinvite unaingia huko, ama kuna kitu gani kinaendelea?
Lifahamike kwamba mitindo ndio imenifanya nionekane kwenye filamu. Kwa hiyo I'm doing the best, I'm thanking God. Nafanya vizuri pia kwenye filamu and Watanzania wadau, I mean, wa filamu Tanzania ameweza kunipokea vizuri, so I really thankful for that. Wema ni mtu ambaye ni legendary, watu wameweza kumuona kwenye matukio tofauti tofauti, especially ya filamu na matukio mengine pia ya kijamii. So amekuwa akinishauri mambo mengi sana yanayohusiana na filamu, what not to do, what to do. So yeah, watu expect vitu vikubwa tu na vingi vipya vya tofauti vyenye kuvutia kutoka kwangu, especially kwenye hiyo career ya filamu Tanzania.
Sasa labda kwa mtu ambaye leo ndo amekuona kupitia platform yetu ya Jambo Tanzania Media, tunaweza tukawa tunaongea na nani? Mtu anaweza kawa ni mpya kabisa leo kakuona, anataka kufahamu zaidi ama awe mteja wako na vitu kama hivyo.
Umeniuliza about mimi kupatikana?
Ya, kwa mtu ambaye ni mpya kakuona leo anatamani akufahamu na biashara ziendelee.
Okay, as long as tell I'm a popular person, ni mtu ambaye nafahamika, I'm a celebrity, wanaweza kanipata kupitia Instagram yangu @Chris_Mziwanda. Kwenye Instagram yangu kwenye bio kuna mawasiliano ya uongozi wangu, so when they make a call watapata access ya kuzungumza na uongozi wangu, then we make a business.
Sasa ndugu yangu, wakati namaliza, umeisikiliza vizuri pia ya Diamond 4? Nafikiri umeisikiliza vizuri.
Very much, very much. Yani ni kwamba nilikuwepo kuanzia naizindua Slipway, kesho yake tukakuwepo Elements pamoja, na leo hii pia nimetoka kwenye boti kwenye yacht cruising. So nyimbo zake zote 10 zote nimezisikiliza.
Kuna nyimbo ya Nawaza. Kuna nyimbo ya Nawaza. Mule ndani kamtaja Elizabeth Michael Ruru, alafu kamtaja Rayvanny. Umeisikia hiyo?
Sijaweza kuipa muda kuisikiliza, lakini nimesikiliza nyimbo kadhaa. Yeah.
Okay. Haina noma.
Thank you so much. I really appreciate it.
Shukrani sana.
Bwana, leo tulikuwa katika usiku wa Dada's Night Party na mmoja kati ya wadhamini ambao wamejitokeza kudhamini huu mchongo ni Ajay Safari and Travel. Niko naye hapa dada na tutapiga naye story. Usikivu nafikiri sio mzuri, lakini tutakuwa tunaelewana vizuri kwa sababu mic yetu iko vizuri. Dada, hongera kwa harakati.
Asante.
Mtu anaweza akakutambua kama nani?
Naitwa Dada Joyce Jeremia. Naitwa Dada Joyce Jeremia, mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya J Safari and Travel, kampuni inayohusika na utalii. Tunakodisha magari, pia tunafanya delivery ndani na nje ya Dar es Salaam.
Labda kwa mtu ambaye ndio leo kwa mara ya kwanza ameona na amevutiwa labda na kazi zako na amependa kile ambacho unafanya, labda pengine anaweza akakupata katika njia gani kwa sasa hivi ili aweze kuwa mteja wako ama kuweza kujua kile ambacho wewe unahusika nacho?
Asante. Mimi napatikana Instagram kwa jina la AJ Safari and Travel pamoja na AJ Mama Official. Pia napatikana kwa namba za simu 0692 21 45 11. Pia napatikana mawasiliano, ofisi ziko maeneo haya hapo.
Maeneo ya mawasiliano.
Yes, ziko mawasiliano.
Utalii wa ndani. Utalii wa ndani, mtu ukimwambia utalii wa ndani anaelewa nini?
Ipo hivi, kuna watu wanatamani kufanya utalii, kuna mtu anatamani kwenda Ngorongoro, anatamani kwenda Tarangire, lakini yeye binafsi anashindwa. Lakini kupitia kampuni yetu tunaunganisha watu tofauti wanaenda kutalii. Utalii tunamaanisha kwamba tutembelee mbuga zetu. Tanzania tuna utajiri mkubwa sana kwenye tourism, lakini tunaogopa kufanya tukiogopa zile kosti. Lakini tukikusanyika wawili watatu, kosti zinapungua, tunafanya utalii.
Labda neno lolote la kuwakaribisha ama wakaribishe wateja wako wapya sasa ambao watakuona kupitia Jambo Tanzania Media.
Mimi kwa upande wangu napenda kuwakaribisha watu wote wanaotamani kufanya utalii. Karibuni sana J Safari. Na nina huwa na trip za watoto, yani wazazi wanachanga pesa watoto wanaenda. Pia na trip za watu wazima. Kwa kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii wanaweza kuona updates zote za safari.
Asante sana.
Asante na.
Asante.